Matumaini yako ya kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa yapo?
Ninayo kwa sababu si mchezaji bwana, afu na rekodi yangu pale.
Una rekodi hipi katika timu ya taifa?
Na magoli mengi sasa hivi.
Tukiachana na hilo ambalo wewe una matumaini, mwalimu amesikia na naamini atafanyia kazi huko mbele. Wewe ni mchezaji ambaye umetumikia kikosi cha Azam FC. Leo upo na timu ambayo ilikuweka kwenye ramani, timu ambayo ni timu yako na mapenzi nayo. Ukiwa Azam FC, nakumbuka kuna nyakati ulicheza kikosi mkicheza dhidi ya Yanga, ulibusu nembo ukiwa na jezi ya Azam FC, ukabusu nembo ya Yanga. Kwa sasa umewafunga Azam FC. Hisia na wakati unaenda kushangilia, tumekuona ukiomba msamaha mwanzo ukicheza na baadaye ukaomba msamaha. Hisia mbili zilikuchanganya kwa mara moja?
Hapana, kwa sababu katika mechi ya leo ilikuwa ni mechi ngumu na pia ilikuwa ni muhimu sana kwetu kwa sababu Azam niseme watatu sasa hivi. Kwa hiyo kama Azam angeweza kutufunga sisi, maana angeweza kutusogelea zaidi kwa sababu Simba na vipolo vingi anaweza akatufikia muda wote. Kwa hiyo kikubwa ambacho sisi tunaweza kushukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kushinda, na pia hii ilikuwa ni zawadi kwa watoto wangu kwa sababu mwezi huu ilikuwa birthday zao. Kwa hiyo ndo kama zawadi kwao Farida na Faria.
Okay, ni magoli zawadi kwa watoto wako, lakini tukirudi kwenye mchezo, haina mchezo ambao Yanga mlicheza, mliwataka Azam mkaweza kuwafunga mwanzo. Mobility nzuri kabisa, Makambo, pasi nzuri ambayo ilitoka kwa Ajibu ukaja ukamalizia. Lakini baada ya hapo Yanga ni kama makucha aliingia ndani hivi, mkarudi mkawa wadogo, mmepack sana basi. Azam wamekuja sana, mafuriko kwenu. Ndio mipango ya Mwinyi Zahera?
Kwa sababu kuna mitego ambayo tulikuwa tumeweza kuitega, lakini haikuweza kufanikiwa kwa sababu ilikuwa kwamba tuweze kuwakaribisha zaidi tupige counter attack, lakini tumepiga counter attack kama tatu hivi, nafasi tumeshindwa kuzitumia, lakini ilikuwa ni mtego wa kwamba wao waje ili tuweze kupita kirahisi pembeni.
Uwanja kwa mara ya kwanza unachezewa leo na Yanga mmeonekana kuanguka sana. Ilikuwa ni mbinu ya kuvuta muda uende au ilikuwa ni uwanja umeonekana kuwavuta nyuma kwa kiasi ama ni nini? Unaweza ukatupa hiyo siri?
Kikubwa kwetu sisi ni point tatu. Objective ni point tatu. Objective sio kwamba tunakuja kucheza sana sijui nini, lakini objective ya Yanga ni point tatu. Hiyo ya kucheza sijui nini, Yanga haina risk.
Moto wa Simba sasa, kanda ya Ziwa umeuona, wamepiga hapa CCM Kirumba, wamepiga Mara, wanarejea hapa. Wamekuwa na nguvu kubwa sana kuelekea kule mlipo. Mpo juu saizi, mna michezo mitano kuelekea kumaliza ligi. Mna tofauti, wao wana 69, nyinyi mna takriban point 77. Tofauti ya point 8. Nyinyi kama wachezaji wana Yanga mnawaambia nini pressure iliyokuwepo huko nje na namna Simba ambavyo amekuwa akiperform?
Simba ni wazuri na wanafanya vizuri na wanapenda point zao kihalali, ila isipokuwa sisi na Yanga. Kwa hiyo kikubwa sisi tuangalie kwamba kila mechi yetu tunashinda, na wao pia ni binadamu kama sisi, kama sisi tulivyoweza kuteleza na wao waweza kuteleza mechi mbili au tatu, yote inaweza kutokea katika mpira.
Hongera anko kwa kuamua mchezo na hongera kwa matokeo mazuri.
Shukrani.